Kina Ashhurul Hurum, kina Ramadhan, name it, zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika fadhail ambazo kwamba zinapatikana katika zile amali. So inshallah tukianza katika saum tutaizungumzia kuhusu maana ya saum, fadhila yake na vile vile saumu Ramadhan. Kwa leo tutagusia hizo kidogo inshallah. So asiyam yutlaqu ala al-imsak. Generally saumu inamaanisha ni kujizuia, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni nadhartu lirrahmani sauma. Wakati Maryam kabla hajamzaa Nabii Isa alayhi salam, walikuja watu wakamwambia, kwa nini ulifanya hivi na hivi na mambo mengi, lakini akawaambia inni nadhartu lirrahmani sawma, kwa ishara kwamba mimi leo nimefunga, lakini funga yake si funga kama funga yetu, funga yake ni ya kutozungumza, kwamba leo walan ukallima alyawma insiya, leo sizungumzi kwa sababu Mwenyezi Mungu amempatia hiyo amri ya kufunga, ay imsak min alkalam. Lakini as-sawm al-maqsud huna al-imsaku an al-muftirat, maksudi ya hii saum ni kujizuia na kila kitu ambacho kwamba kinafuturisha ile saumu yako ama saumu yake, min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi ma'a niyya, kuanzia alfajiri mpaka wakati wa magharibi pamoja na kuweka nia. Kujizuia na muftirat ni vitu gani ambavyo kwamba zinafuturisha saum, tutakuja kujua mbele insha Allah. Na wakati ni kuanzia alfajiri mpaka wakati wa magharibi kwa kuweka nia, si kujizuia tu na kula, mpaka lazima uweke na nia. Ama fadhl za siyam, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kullu amali ibni adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika amali zote za mwanadamu ni yake mwenyewe, amejifanyia mwenyewe, illa siyam, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu na mimi nitalipa. Je, watarajia malipo ya hii saum kuwa ni ndogo ama ni kubwa kuliko malipo ya yale ambayo kwamba unayajua? Mathalan mshahara, mtu anajua mshahara yake ni kiwango fulani, alafu tajiri yako akwambie fanya jambo fulani, hiyo mimi mwenyewe nitakupatia kivyangu, na wewe huu unamjua ni mtu mashaallah bilionia, kampuni na nafasi yake inaweza kukufanyia jambo lolote, bila shaka ajira yake itakuwa kubwa. Kwa hivyo hii ajri inatoka kwa Malikul Mulk, Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mfalme na ndiye mmiliki wa ulimwengu na dunia, ndiye anakwambia hiyo ni yangu na mimi ndio nitakulipa. Kwa hivyo tarajia makubwa zaidi. Wasiyamu junna, na saumu ni kinga, inakukinga kutokana na maasi, inakukinga vile vile kiafya. Madaktari wanasema katika wale ambao ni wagonjwa, kuna ilaji moja inaitwa fasting, kama wale wenye diabetes. Ukiwa uko kwenye fasting, basi inakusaidia wewe kuwa na siha katika mwili wako ama maradhi mengine. Kwa hivyo saumu junna ni kinga kwanza, inakuzuia na maradhi na maasi. Ikiwa unaweza kujizuia na kunywa na kula na kulala na mke wako ambao ni halali, basi bila shaka haram, kula vya haram utajizuia nazo, wala kufanya ambapo kwamba ni haram. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth, ikiwa mtu basi amefunga na ameazimia kufunga, fala yarfuth, basi asiseme maneno machafu, wala yaskhab, wala asipige kelele, wala yajhal, wala asijifanye mjinga ama akafanya vitendo vya kijinga. Fa in shatamahu ahadun au qatalahu, mtu akikutukana ama akikupigana na wewe, falyaqul, mwambie inni saimun marratain, inni saimun, inni saimun. Usijipigane naye wala usijifanye wewe uko sawa kwa nguvu, unataka ku revenge ama kumjibu kuonesha kwamba wewe unaweza. La, bali kwa mtu ambaye amefunga unasema inni saimun, inni saimun. Hadithi inaendelea, walladhi nafsi biyadi Muhammad, na naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambapo kwamba nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la khalufu fami as-saimi atyabu inda Allahi yawm al-qiyama min rih al-misk. Harufu mbovu inayotoka kwa anayefunga ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kuliko harufu ya misk. Mtu anapofunga tumbo lake linakuwa empty, basi inatoa harufu. So sometimes unasikia mtu ananuka harufu kidogo si ya kupendeza, lakini si sababu yake, yani si kusudio lake, bali ni ile saum. Basi hii harufu ambayo kwamba sisi tunaiona ni harufu mbovu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko harufu ya misk. Walisaimi farhatani, na anayefunga ana furaha mbili. Yafrahuhuma idha aftara faraha bifitrihi, atakapokufuturu anafurahi kwa kufuturu kwake. Ikifika saa 12 pale na nusu karibia zishaekwa vitu, watu wako vipi? Wamechangamka, kila mtu wa masambusa, kaimati, whatever whatever ziko hapo. Basi unakuta mtu amechangamka, leta, fanya, shika, energy. Na mtu amefunga haja kula bado, lakini kwa sababu ya ile kutaka kufungua ile furaha, ndio hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapofungua mtu ana furaha kwa sababu amejizuia na shida kwa muda mrefu, sasa hii anaenda kupata chakula, so anakuwa na furaha. Na ya pili ni idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, anangojea malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anajua niko na ajri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii funga yangu. Na hadithi ya pili ambayo pia ni riwaya nyingine inasema as-sawmu junna fa idha kana ahadukum sa'iman fala yarfuth wala yajhal fa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun marratayn. Hiyo tumeeleza, walladhi nafsi bi Muhammad biyadihi la khalufu fami sa'imin atyabu 'inda Allahi min rihil misk yatruku ta'amuhu wa sharabuhu wa shahwatuhu min ajli. Sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya hii kwa saumu ni yake na atailipa, anasema ameiacha kula na kunywa na shahwa. Hizi shahwa lakini ni za halali kwa mke wako, kwa ajili yangu. Basi asaumu li wa ana ajzi bihi wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Na hadithi nyingine imepokewa na Abdullah bin Amru anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-siyamu wal Qur'an yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Saum na Qur'an itamshufaia mja aliyekuwa akizifanya siku ya Kiyama. Yaqulu saim, saumu itasema rabbi mana'tuhu at-ta'am wa shahawat bin nahar fashaffi'ni fihi, o Allah, nimemzuia huyu kuna chakula na shahwa ambazo kwamba amejizuia nazo kwa mchana mzima, basi mpatie shufaa, hata kama amefanya madhambi namuombea aingie peponi. Wa yaqulu alquran, na Quran nayo itasema mana'tuhu an-nawmu bil-layl, nimemzuia kutolala usiku kwa sababu ya kunisoma mimi Quran, fashafi'ni fihi, basi mpatie shifa fayushfi'ani, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajibu dua zao na wanapatia hizo shifa. Wa an Abi Umama qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abi Umama anasema nilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu murni bi'amalin yudkhilni aljanna, niamrishe jambo ambalo kwamba litaniingiza mimi peponi, ambalo hilo ni hamu ya kila mtu mmoja wetu hapa, tunataka kuingia peponi. Kwa hivyo masahaba walikuwa na hamu na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tendo gani ambalo wakilifanya litakuwa linawapeleka wao peponi. Kwa hivyo Abi Umama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, niamrishe jambo lolote ambalo kwamba litaniingizia mimi peponi, litaniingiza mimi peponi. Akasema alaika bisawm fa innahu la idla lahu, shikamana na saum, kwani hakuna mfano wa hiyo saum. Thumma ataituhu thania, kisha nikamfuata tena akasema labda Mtume amesema tu, wacha nihakikishe. Akaenda tena mara pili akamuuliza, vipi, amali gani nifanye itaniingiza peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alaika bisiyam, wewe funga. Ukishikamana na funga, basi utakuwa ni njia ya wewe kusahilisha kwenda peponi. Na hadithi nyingine ya Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yasumu abdi yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm nari an wajhihi 70 kharifa, hatafunga mja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah atamwepushia yeye na moto wa Jahannam kwa muda wa miaka 70, yani ni umbali sana, ambapo kwamba hii ni somo ya ile siku moja tu, ukatia nia, mimi leo nafunga kwa ajili ya Allah. Na maana ya pili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema asaumu li, kwa sababu anayejua kwamba wewe umefunga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ni nani ana hakika kuwa wewe umefunga? Ukiwa peke yako, ukiwa chumbani, unaweza kuchukua maji ukanwa, chakula cha suhur kilichobakia ama cha iftar, ama ukaficha chakula ukajificha mahali ukala. Nani anayejua unaifunga? Isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua nia yako kwamba wewe umefunga na umefunga kwa ajili yake. Bal waweza kuja mbele yetu, mimi nimefunga, na ukakausha mdomo vizuri, na hakuna mtu atajua kama wewe umefunga isipokuwa Allah. That's why ajri yake Allah peke yake ndo anajua nani amefunga ukweli na nani hajafunga ukweli, kwa sababu kufunga si kitu cha kuonesha. Waweza kujificha kando ukafanya mambo mengine, ukanywa, ukala na mengineyo. So atakayefanya hili jambo la kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwepushia na moto wa Jahannam kwa muda wa, je, kufunga mwezi mzima, je, kufunga hizi somo za tatawu za Jumatatu, Alhamisi, Ayyamul Bidh na zinginezo, zote hizi zinaelekea katika ajri hii moja. Wa an Sahl ibn Sa'd anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna liljannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, katika janna kuna mlango wa pepo unaitwa Ar-Rayyan. Yuqalu yawm al-qiyama aina as-saimun, siku ya kiyama itanadiwa, wako wapi wale walikuwa wakifunga? Watakuja, wataingia mmoja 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 mmoja. Fa idha dakhala akhirahum ughliqa dhalika albab, wa mwisho katika wale wanaofunga akishaingia, basi mlango unafungwa na hakuna mtu mwingine anaingia. Kwa hivyo kwa mtu kutaka hii babu ya Rayyan, pepo ambayo kwamba wanafungwa ambao ajiri yake ni kubwa, ni kushikamana na saumu, kwa sababu ile saumu itakutambua wewe siku ya Kiyama. Kwanza itakushufaia, pili itakuingiza katika pepo inayoitwa Rayyan. Ama siyam general imeganyika mara tatu: kuna saumu Ramadhan, kuna saumu kafarat na saumu nadhar. Lakini tutaanzia na saumu ya Ramadhan. Ama saumu kafarat ni zile saumu ambazo kwamba umefanya makosa na fidia yake ni kufunga. Kuna wale wanaosema urongo ama kiapo cha urongo, basi wanatakiwa wanafunga siku 3. Kuna wale ambao kwamba wamefanya jimaa ama wamestarehe na mke wao wakati mchana wa Ramadhani, watakikana fasiyamu shahraini mutatabi'ain, watakikana wafunge. Hizi ni kafara ambazo kwamba yale makosa walioyafanya, na tutaizungumzia kwa undani inshallah ikifikia wakati wake. Vile vile saumu nadhrin ni saumu ya kuweka nadhiri kwamba mimi nikipata jambo fulani nitafunga siku kadhaa, nitafunga siku moja, siku mbili, siku tatu. Nikipata mtoto nitafunga, nikipona nitafunga, nikioa nitafunga. So almuhim ile nadhiri ambayo kwamba umeshaiwekea kwamba Allah akikujalia kwa jambo fulani na wewe unafunga, basi kwako inakuwa ni wajibu. Sijui Sheikh Hamza, tuendelee ama tuache? Tuendelee kidogo. Nisije nikajisahau manake. Okay. Tuingie khasatan hiyo tulikuwa tumezungumza ni fadhaili za Ramadhani, tukasema kwamba Ramadhani ni kinga. Ramadhan inamshufaia, saumu inamshufaia mtu siku ya Kiyama, inampatia mlango wa pepo na mengineo mengi. So tukiingia hasatan katika saumu ya Ramadhan, hukumu yake je, ni hukumu yake ni gani katika sharia? Hukmuhu saumu Ramadhan wajibun bilkitabi wa sunna wal ijma', ni lazima kufunga Ramadhan kutokana na dalili za kitabu ambayo ni Quran wa sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ijma' na kauli za maulama. Fa amma alkitab, ama dalili kutokana na Quran, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini. Hii imekusanya kila mtu ambaye kwamba ana sifa ya iman, Kutiba alaikum siyam, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa wengine waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo na madhumuni mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua ajri za muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya nyingi sana katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, almuttaqina zote ziko kwenye kufaulu. So ni kitu gani ambacho kwamba kitatufanya sisi tuwe ni wachaji Mungu? Ndio hii, ukifunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kisawasawa, inakufanya wewe kuwa ni mchaji Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum, ili mupate kuwa wachaji Mungu. So hii Ramadhan hasa imewekwa ni funzo ama ni mwalimu wa kutupatia sisi takwa, kwa sababu umejizuia na vitu ambazo kwamba ni halali na hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonesha uchaji Mungu na inajenga attaqwa katika nyoyo zetu. Na aya ya pili Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum. Mwezi wa Ramadhan ambao kwamba umeteremka Quran ni uongofu kwa watu wote, wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra, atakayeshuhudia ama atakayekuwa hadhir ama atakayekuwa hai na umeonekana mwezi wakati huo, falyasum, basi ni amri afunge. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afunge, na amri ikitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanasema no compromise. Ukiambiwa ni lazima, no questioning. Allah ashasema falyasum, funga, bas haitoki kwa mtu mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu kufunga. Wa amma sunna, ama dalili kutoka kwa hadith, fa qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengewa mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa siyam Ramadhan wa hajj albayt. Hizi ni nguzo tano za Kiislamu ambazo kwamba somo Ramadhani ni miongoni mwao. Bila hiyo hausimami Uislamu wako, kama vile jengo ambapo kwamba bila ya nguzo haisimami, basi unapokosa hii nguzo ya saum hakuna Uislamu. Wa fi hadithi Talha ibn Ubaidillah anna rajulan sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Talha kwamba mtu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah akhbirni amma furidha Allahu alayya min siyam, niambie mimi ni saumu gani Allah aliyonifaradhishia mimi. Qala shahru Ramadhan, akamwambia ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala hal alayya ghairu, je, kuna saumu nyingine apata from hiyo? Qala la illa an tatawwa, isipokuwa ni zile ambazo kwamba umejitolea kufunga. Dalili ya mwisho ya maulama wa ajma'at al-umma, maulama wanasema ala wujubi siyami Ramadhan, ni lazima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa annahu ahad arkani alislam, na ni kwamba ni nguzo moja katika nguzo za Kiislam, allati alimat min ad-dini bidharura, ambapo kwamba ni dharura kwa kila mtu kulifanya hili jambo, wa anna munkirahu kafara murtaddan an alislam waliyadhu billah min dhalik, anayekataa kuwa saumu ya Ramadhan sio fardh ama sio wajib, basi murtaddan an alislam, ametoka katika Uislamu waliyadhu billah, kama tulivyosema kuwa anayekataa kuwa saumu ya Ramadhan sio faradhi, basi sio Muislamu kutokana na aqwal za maulama. Inshallah nitakomea hapo, na next week biidhnillah tutazungumzia fadhl shahr Ramadhan, tutazungumzia kuhusu ma yuthbatu ash-shahr, kuangalia mwezi ni vipi aqwali za ulama, manake hii kuwa kuna mgogoro sana inapofika wakati wa kuangalia mwezi. Inshallah tutaizungumzia kuhusu ikhtilaf al-matali', tutazungumzia arkanu saum, ahkamu saum, ala man tajibu saum, ni nani anafaa kufunga, nani hafai, wakati gani. Inshallah yote tutazungumzia, ni mlango mrefu kiasi, na inshallah tutachukua kwa muda. Kwa hivyo kwa haya machache tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan inshallah. So maswali ningeomba Tuifanye mwisho wa hii darsa. Pengine hilo swali lako liko darsa nyingine. Kwa hivyo huwa sipendi kuulizwa maswali, pengine